Ni Kreal Online TV, karibu katika Crea Habari. Mimi ni Esther Mandela. Wilaya ya Kibaha imeazimia kujenga madarasa 65 katika suala la kukabiliana na ukosefu wa madarasa katika wilaya hiyo. Akizungumza na Kreal Online TV kando ya kikao cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya Kibaha Mheshimiwa Assupter Mshama amesema kuwa ujenzi huo ni sehemu ya kampeni Elimisha Kibaha, kampeni ambayo inatarajia kuzinduliwa hivi karibuni. Tupate habari kamili.
Kwa nini tusifanye kamati yetu ya kule salama, tukatengeneza kamati ya kupita kuona haya madarasa ya wilaya nzima 65, mimi leo madarasa 34 kule 31 mji. Kitu tuna uwekezaji, tuna watu wanaweza kusapoti, tuna wananchi walio tayari kusaidia, tunao marafiki. Kwa hiyo tukaweza kuanzisha kampeni ya Elimisha Kibaha. Kampeni hii itatupatia madarasa 65 au hata 50. Hivi ninavyoongea tayari tunao watu 10 walio tayari kujenga darasa. Kwa hiyo hapo ndio mwanzo.
Nishukuru watu wote waliotunga mkono kwa kampeni yetu ya Elimisha Kibaha. Elimisha Kibaha sasa hivi tuna uhakika tumefika mahali ambapo tumeona kuna mwitikio mkubwa. Tunao watu zaidi ya 10 ambao tayari wameshajicommit au wameshajitolea kutuchangia. Kwa hiyo mpaka sasa tuseme badala ya madarasa 65 tunahitaji 55. Sio hilo tu, tunapenda tu kushirikisha kila mmoja ili aweze kusikia kwamba hapa kuna jasho langu. Kwa hiyo tukasema okay, je, wananchi tunaweza kufanya nini? Tumeamua sasa kila kaya ichangie 1000 na hiyo 1000 itakwenda kwenye madawati katika eneo lao husika, na madawati yote, kuta zote zitakazokuwa zimejengwa, madarasa tutaweka jina la mtu, kiti tutaweka jina la mtu aliyechangia kiti na meza yake. Kwa hiyo jambo hili limewafurahisha watu, baada ya kusubiri kwamba tungoje Januari ndio tukimbizane na madawati, tumeamua sasa kuanza sasa hivi ili tunapofika Julai tarehe 5 tunahitimisha, na tutakuwa tuna wakandarasi wanaanza mara moja kujenga madarasa.
Mkuu huyo wa wilaya pia ametoa rai kwa wakazi wa wilaya hiyo kujitolea kwa hali na mali kuchangia ujenzi wa madarasa hayo. Asante kwa kutazama Crea Habari. Mimi ni Esther Mandela.